Mwalimu, pole kwa matokeo.
Asante, nashukuru.
Hebu tuambie nini sababu iliyofanya mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Kikubwa bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, lakini kwa kufungwa magoli matatu ambayo kwa tukutarajia, lakini yote na yote ni sehemu ya mchezo. Tumefanya makosa mengi ya kuwaruhusu wapinzani kufanya finishing nzuri na matengenezo ya kumalizia vizuri. Kusema ukweli, imewagharimu defense yangu kuruhusu magoli yale matatu, lakini yote na yote ni sehemu ya mchezo. Tunarudi nyumbani kwa sababu tuna mchezo miwili bado tunamalizia. Kwa hiyo makosa kama yale tunaenda kukaa chini na kuyarekebisha. Lakini kikubwa, unajua mchezaji anapokuwa anacheza mechi kama hii, anacheza mechi dakika 20, 30, anaona kama anafanya vizuri, basi muda mwingine huwezi jua ana relax au anafanya mpaka akifanya kosa anaona ndo anaamka anaenda kutaka kufanya kitu kingine cha kusema kusawazisha. Lakini yote na yote sisi tulijiandaa kucheza na hii game ili kupata matokeo mazuri, lakini bahati mbaya tukaruhusu magoli, na unaona magoli yenyewe tulioruhusu ni unaweza kusema mepesi, lakini wenzetu walikuwa wametengeneza na walikuwa wanakimbia kwenye space ili ku create nafasi na kuishake defense yetu na kufanya makosa mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ndo faida waliokuwa nayo, na sisi hasara tuliokuwa nayo hiyo kuruhusu wale kukimbia kwenye nafasi mpaka kuruhusu yale magoli. Kusema kweli tumeruhusu goli nyingi ambazo kwa za aina moja.
Katila, imeonekana timu nyingi sasa hivi zinapocheza na Simba zinakuja kwa kujilinda zaidi. Inaonekana hata wewe ulipoanza mchezo umeanza kwa kujilinda zaidi. Inakuwa ni nini hasa inayosababisha kwamba mnajilinda zaidi mnapokutana na Simba?
Game kuna plani mbili, kuna jilinda na kushambulia. Unategemea unacheza away, unacheza nyumbani. Kwa hiyo unapocheza away na timu kama hii lazima uje na plani moja ambayo kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Lakini inapofeli inabidi na wewe uangalie plani nyingine ili kuangalia yale makosa uliyofanya kama unaweza kusawazisha. Lakini lazima uheshimu mpinzani wako jinsi anavyocheza, yuko nyumbani anachezaje na wachezaji gani ambao kuwa nao ili ambao kwa wewe unaweza kukabiliana nao ili kupata matokeo.
Mwalimu, asante.